Bana, tunafahamu sasa hivi kinachoendelea kwa Gwajima tangia alipoanzisha lile sakata la kuweza kusema kwamba hatokaa kimya mpaka wale wote ambao wanatekwa lakini wanateka watu, swala au mambo hayo yanaisha rasmi. Sasa wakati hayo yakiwa yanaendelea, kuna taarifa pia bado hatima ya waumini wa kanisa la Gwajima ambalo sana sana wengi wao wapo Dar es Salaam lakini pia na mikoani, ni kwamba wao mpaka sasa hivi hawajui hatima yao ya kuabudu, kwa sababu mpaka sasa hivi tunafahamu walikuwa na baada ya kanisa lao kufungiwa la Ufufuo na Uzima, wakaenda wakasali KKM, lakini wakatoka huko. Kuna wengine pia walikuwa wanasalia barabarani, lakini sio hivyo tu, wengine pia wakaenda kwenye ukumbi pia kwenda kusalia. Sasa watu ambao walikuwa wanaabudia kwenye ukumbi, tunafahamu mkuu wa wilaya ya Ubungo aliamua pia kufunga kanisa lile ambalo watu walikuwa wanalitumia waumini wa kanisa la Gwajima, waliamua kulifungia. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kama waumini wa kanisa la Gwajima hawajui nini cha kulifanya. Nilikuwa namsikiliza miongoni mwa viongozi, nilikuwa namsikiliza Askofu Maximilian Machumu alimaarufu kama Mwana Mapinduzi. Alikuwa anasema kwamba kanisa hilo bana limefungiwa na DC wa Ubungo pale anaitwa Msando. Yeye ameamua kufungia pia ukumbi ule wa Tanzanite ambao waumini wa Gwajima walikuwa wanatumia kwenye kuabudia. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba waumini wa kanisa la Gwajima hawajui waende kusalia wapi. Kama siku leo Jumapili hatujapata pia taarifa za moja kwa moja ambazo zinaeleza kwamba wao wako kanisa gani au ni wapi hasa ambapo watasalia, kwa sababu tunaona kila sehemu wanapoenda ni kama wanakutana na rungu zito zaidi, especially lilikuwa lina wanyima kwenda kupata haki ya kuabudu. Sasa hatujajua kwamba kanisa hili ni kwamba litasarambatika au litasajiliwa kwa jina jingine. Hatujafahamu kwamba hii itakuwaje, lakini tutahakikisha basi tunakusogezea pia taarifa hizo kwa undani zaidi. Lakini bado mtu kama Askofu Gwajima mpaka sasa hivi tunapozungumza hajazungumza chochote, especially kufuatia sakata hili, lakini pengine anaweza sasa hivi akarudi kuja kuzungumza chochote kuhusiana pia na fungia fungia hii ambayo inaendelea sasa hivi. Lakini tuliona pia kwa Jumapili iliyopita tuliona baadhi ya viongozi walikuwepo katika kanisa hilo na wakasema kwamba wiki hii ni kwamba watafanya utaratibu wa kuweza kushughulika au kulishughulikia pia swala hili ili liweze kuisha kabisa. Nilimuona pia Jumapili iliyopita, nilimuona naibu katibu mkuu wa Chadema, hapa namzungumzia Mheshimiwa Amani Golugwa ambaye pia alikuwepo, lakini pia alikuwepo pia baadhi ya viongozi wengine ambao walikuwepo kanisani pale. Yote kwa yote pia ni kuhakikisha kwamba swala hili pia linaisha. Lakini kesi ya kanisa la Gwajima bado ipo mahakamani, bado hatujajua pia hatima yake iko vipi katika kesi hiyo ya rufaa iliyofanya kanisa hilo la Ufufuo na Uzima kufungiwa. Waliamua kupinga, lakini ni kama kesi hiyo bado hatujajua kwamba iko vipi au inaendaje. Taarifa hizo pia tutakusogezea hapa vizuri kabisa kadri tunavyozidi kukupatia. Kwa ukubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Kusubscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.